Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu, ni mimi wenu Sheikh Murithi wa Kenya, na kuomba mlike, mshare na kukomenti katika chaneli yangu hii pendwa ya Sheikh Murithi wa Kenya. Leo nimewaleteni dua fupi ambayo ni dua muhimu kabisa endapo utakapozingatia na kuifanyia kazi. Hapa kuna kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika kitabu hiki kina mambo mengi na kuna siri nyingi. Kuna watu wanatafuta mali, wanatafuta maisha mazuri, wanatafuta kukaa sehemu nzuri, maana yake riziki kwa wepesi. Lakini nakupa hii sura moja ambayo endapo utakapoifanyia kazi utaona faida yake. Kwa ajili ya kukunjua riziki, kupata mali, kupata kile unachokitaka kwa wepesi, kwa maana Mwenyezi Mungu anakuwepesishia kupata, basi utasoma Suratul Qaf, ile Suratul Qaf, Qaf wal Qur'anil Majid, mpaka mwisho, mpaka pale mwisho kabisa. Utaisoma kila asubuhi mara tatu, jioni mara tatu, asubuhi mara tatu, jioni mara tatu. Katika baada ya kusali salatul fajr tu unasoma mara tatu, na jioni kwa maana saa 12 unaisoma mara tatu. Kisha unatia nia, Mwenyezi Mungu akukunjulie riziki, Mwenyezi Mungu akufungulie milango ya kheri, Mwenyezi Mungu akupe yale unayoyataka katika mali, akufungulie hazina za mali. Basi ndugu yangu Muislamu, utaona maisha yako yatakapobadilika. Endapo sasa hii sura utakuwa hujui, basi utasoma salatu ala nabii bi ayi sikha, kwa sikha yeyote. Sawa, salatu ala nabii, sala ya Mtume, Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wasalam, au utasoma Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammadin. Utasoma mara 10,000, lakini pia mara 100 inatosha kama utaendeleza maana yake mfululizo, basi utasoma mara 100. Naam ndugu yangu. Ama katika dua sasa ambayo nitakupa sasa, kuna dua moja nasema la ilaha illa anta, la ilaha illa Allah malikul haqqul mubin, la ilaha illa Allah malikul haqqul mubin. Kama huwezi kusoma zile zote, basi unaisoma hii kila alfajiri, unaisoma mara 100, la ilaha illa Allah malikul haqqul mubin. Ni dua ambayo imewekwa katika kitabu kimoja kinachoitwa Minal Mujarabati Salihina fi Kashfi al-Kurabil Makrubin. Endapo utakapokuwa unakisoma, basi Mwenyezi Mungu atakuwa anakusaidia na atakupa yale unayoyataka. Ni darasa fupi, kuna madarasa nayatayarisha biidhnillahi tabaraka taala. Tutakuja kukutana namba 2 na namba 3, utapata mambo mengi. Maana yake dua za kufungua riziki na kinga mwili wako. Ukitembea barabarani, mtu mbaya asikuone kirahisi, atakuona wewe ukiwa mbali, lakini ukifika karibu yake yeye hakuoni kabisa, na una uwezo wa kumsalimia akapokea salamu yako na akaja kwako akakuuliza fulani yuko wapi? Umenielewa? Kumbe ndo wewe mwenyewe, alafu wewe mwenyewe utajua cha kumwambia. Hizi ni dua ambazo tutafundishana katika namba 2 ya hili darasa. Usikose kufuatilia masomo yangu tunayoyafundisha. Nimekuwekea hapa masomo mengi kwa mara ya kwanza, lakini sasa hivi tutakwenda sasa kuingia ndani kabisa ya masomo katika ilmu ya tiba. Naam ndugu yangu, ima nitaishia hapa. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.